Niendelee kuwasihi wenzetu wadau wa maendeleo, bado sekta ya elimu inahitaji hasa msukumo wa masuala haya ya TEHAMA. Fursa inapopatikana, basi msisite kuja pale wizarani tukaonana na waziri ama katibu mkuu ama mkurugenzi TEHAMA, kwa sababu tunazungumzia ugo huu wa TEHAMA, tukapeana mikakati ya namna gani kuweza kusaidia hawa vijana wetu, kama alivyosema mkurugenzi kwamba na sisi tulikuwa huko huko, na ingawa kwamba hatukusoma kwa kutumia TEHAMA, tulisoma kwa kutumia makaratasi, lakini ulimwengu ndio umebadilika, tuweze kuwasaidia waweze kucompete na huu ulimwengu wa TEHAMA.
Kwa hiyo tumeona kabisa ni vyema tukaanzia kwenye grassroots, yani kule kwenye level ambayo wanafunzi wanaanza kujifunza kompyuta, ili hata wakifika kwenye vyuo vya juu wawe tayari wameshakutana na kompyuta kwenye hizi shule za awali. Kwa hiyo ndio maana tukaona sisi turudi nyuma ili kuweza kusaidia wanafunzi wengi waweze wakifika huku mbele waweze kuwa na ujuzi wa kutumia hivi vyombo vya kidijitali.
Education is the key for children to build that future, and we're very, very happy to provide the ICT computer lab next door to provide you with connectivity to the world. And as you move through your school, you can be whatever you want to be. I'd encourage you to learn every day, and you can grow up and be a doctor, an astronaut, a footballer, whatever you might want to be. But learn every day, and we're very happy to provide this for you.
Kwa tukifanya kazi na shule na taasisi mbalimbali za elimu kuzihakikisha zinapata vifaa vya TEHAMA, zinapata mafunzo ya TEHAMA ili kuwaandaa wanafunzi kwa dunia ambayo tunaelekea, mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tunashukuru wenzetu kutoka HeliosTowers ambao wametuwezesha leo kuzindua maabara ya TEHAMA katika shule hii ya Mkwajuni, lakini pia tunashukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa ushirikiano wao kwenye kutekeleza hili. Ni jambo kubwa kwetu kuweza kukamilisha maabara ya TEHAMA katika shule ya sekondari Mkwajuni, na tunahimiza taasisi nyingine na kampuni nyingine zichangie zaidi kwenye kuwezesha TEHAMA mashuleni. Kama ambavyo tunajua, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuwekeza katika elimu na hasa katika TEHAMA. Kwa hiyo nihimize taasisi nyingine, kampuni nyingine ziunge jitihada hizi za serikali katika kuhakikisha kwamba vijana tunaoandaa, wanafunzi tunaoandaa wanamaliza wakiwa na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao.
Na ufadhili huu utatusaidia sana kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna malengo ya kuanzisha somo la kompyuta kuwafundisha wanafunzi kuanzia form 1 mpaka na kuendelea mpaka form 6. Lakini ilikuwa tuna kikwazo kikubwa kwa sababu ilikuwa hatuna vitendea kazi ikiwemo kompyuta. Sababu masomo haya yanakuwa yana sehemu mbili, kuna sehemu ya theory na sehemu ya practical. Sasa theory unaweza ukamsomesha mwanafunzi, lakini practical lazima apate kompyuta. Kwa sasa hivi tumeanza kupatiwa kompyuta 21, tunashukuru kwa hilo.
Kompyuta kwanza zinatusaidia sana kwa sababu tunaongeza maarifa ya kusoma na tunapata ujuzi mkubwa wa kusoma, maana ilikuwa tukisoma madarasani tunasoma lakini akili inakuwa haijafinuka uzuri kwa kusoma.
Azam TV, burudani kwa wote.